Naam, haya ndio mambo, yaani ni katika kuifanya ndoa kuwa mpya. Wewe leo beba maji, tangulia bafuni, mwambie Al-Azizi njoo tuoge pamoja. Sheria inaruhusu, sheria inaruhusu. Na miongoni mwa faida ambayo inapatikana basi ni mapenzi kuzidi ndani ya nyumba. Mtume mwenyewe alioga na Bi Aisha. Je, sisi ambao ndio tunamwiga Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Aswaliwe Mtume kina mama.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mswalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Najua ukienda nyumbani utaambiwa mbona umekuja na utaratibu mpya, lakini ndio hivyo. Haya, tunaendelea. Nimlete kwenu Hababati Nuru na Hababati Nuru binti Habibu. Huyu ametokea kijiji cha Mitula, ametokea Mitula. Somo lake ni ipi hukumu ya kutaka talaka? Hababati Nuru ametokea Mitula, somo lake ni ipi hukumu ya kutaka talaka? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. As'alu suali tasallama ilaina suali, imetufikia sisi suali min ukhtina, kutoka kwa dada yetu. Taqul, anauliza ma hukumu shari'i, ni ipi hukumu ya sheria ya Kiislamu fi talabi talaka, katika kutaka talaka. Idha asbahat al-ishratu mustahila, yakiwa mafungamano ya ndoa ni magumu. Wadhalika, na katika hilo, bianna zauji jahilun, ni kwa sababu mume wangu ni jahil, wala yaarifu li haqa, na wala hajui haki zangu. Wakana yal'anuni, ananitukana mimi, wayal'anu walidi, na anawatukana wazazi wangu, wayusamini kalba, na ananiita mbwa. Aljawab, jawabu ni kwamba idha kana halu zauji, ikiwa hali ya mume wako kama dhakarti, kama ulivyoeleza, fala haraja fi talabi talaqi, hapana ubaya kutaka talaka, wala haraja, na wala hakuna ubaya fil mufada, katika kumpa fidia, bi an tadfai lau shay'an min almali, kumpa chochote kitu kutokana na mali, liyutallikaki, ili akuache, min ajli sui ishratihi, kwa sababu ya ubaya wa mafungamano yake, wa itidaihi alaiki, na kwa ajili ya uadui wake, bilkalami sayyi, kwa maneno yaliyokuwa mabaya. Wa in raaiti, na ukiona vipi, sabra alaihi, mvumilie, ma nushati, pamoja na kumpa nasaha, bil usulubi lhasan, kwa njia iliyo nzuri. Fanarju laki, tunatarajia kwako, fi dhalika, katika hilo, ala ajira, kulipwa thawabu, wa husna alaqiba, na mwisho ulio mzuri. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa barakatuh. Amemaliza somo lake vizuri. Kama mume mwenyewe ndio hivyo anadiriki kuita we mbwa, maneno makali makali kila siku. Mume hana mapenzi na mke wake, basi hapana budi kuomba talaka. Lakini unatakiwa uwe na subira, sija kaondoka leo Kama ndo anakusibu kaanda, mwambia bwana niache. Leo nimesoma, leo niache. Kwa hiyo vumilia. Lakini vile vile mpe mawaidha huyu mume wako, huenda siku moja akaongoka, basi maisha yakaendelea. Tunaendelea. Nimlete kwenu Asia binti Athmani bin Mandi, huyu anatoka Mitula. Somo lake ni ipi hukumu ya kurefusha kucha? Na mimi naitwa Abdul Karim Athmani Mandi. Ni mdogo wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. I'tadat ba'dhu alfatayat ala tatwil al-adhafir, wamezoea baadhi ya wasichana kurefusha kucha, wawadhi almanakiri alaiha, na kuweka kucha za bandia. Fama hukumu sharia fi hadha al-amri, ni ipi hukumu ya kisheria ya jambo hili? Aljawab, jawabu ni kwamba tatwilul adhfar, kurefusha kucha, khilafu sunna, ni kwenda kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakad thabata an nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika imethibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, akisema, khamsun, mambo matano, minal fitra, ni katika maumbile ya Kiislamu. Alkhitanu, jambo la kwanza ni kutahiriwa. Walistidadu, na jambo la pili ni kuondosha nywele za kinena. Wakasil sharibi, jambo la tatu ni kuondosha masharubu. Wanatfil ibti, jambo la nne ni kuondosha nywele za kwapa. Wakalmu dhufri, na jambo la tano ni kukata kucha. Wala yajuzu, wala haifai, antatruka, kuviacha hivyo vitu vitano, akthar min 40 laila, zaidi ya siku 40. Lima thabata an Anas, kwa ushahidi wa hadithi iliyotoka kwa Anas radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Qal, amesema, wakata lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika ametuwekea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi khasil sharibi, katika kuondosha masharubu, wa kalmu dhufri, kukata kucha, wa natfil ibti, kuondosha nywele za kwapa, wa halqi laana, na kuondosha nywele za kinena. Alla tatruka shay'an min dhalika, kwamba tusiache kitu chochote kati ya hivyo vitano, akthara min 40 laila, zaidi ya siku 40. Walianna tatwila al-adhafir, kwamba kurefusha kucha, fihi tashabbuha bilbahaim, unafanana na wanyama. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, amemaliza. Nimeambiwa kwamba ukiacha kucha basi ni kule kujifananiza na wanyama, alafu wewe ni mwanadamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili, lakini kuacha kucha kuwa ni ndefu ni katika uchafu. Kwa hiyo lakini leo mpaka mtu anaona zile za kwake hazimtoshi, anaenda kuweka za bandia. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana, ni msiba mkubwa sana. Mtu utamuona makucha, lakini kumbe makucha ni ya bandia. Haya, shamaliza huko kutoka Mitula, tunaingia Kinyagigi, lakini ipo ndani ya hiyo Mitula. Faidha Idi Musa ametokea Kinyagigi, somo lake, je, inafaa kwa mwanamke kufanya kazi? Labda uko mashuleni huko, maofisini huko, twende kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Jaat ukhtun faqalat, amekuja dada mmoja akauliza, anna khalan, kwamba mjomba mmoja, min akhwali hadha albaladi, katika wajomba wa mji huu, talaqa mraatahu, amemwacha mke wake, walladhi afdha ila Cheo kikubwa. Fahal yajuzu lilmar'ati an tashtaghilu bilamali, je, inafaa kwa mwanamke kufanya kazi? Aljawabe, jawabu ni kwamba walaisa ma yamnau lmar'ati shar'a min alamali, hakuna kinachomzuia mwanamke kisheria kufanya kazi. Idha kanat muhtajatun ilaihi, akiwa mwanamke ni mwenye kuhitajia kufanya kazi hiyo. Walakin, lakini ma muraati hududi sharia, pamoja na kuchunga mipaka ya kisheria. Qala baadhu lfuqahai, amesema mmoja wanasheria, idha ihtajat lummatu ila amalin, jamii itakapomhitajia mwanamke kufanya kazi ambayo la yuhsinu rijalu alqiyamu bih, wanaume hawawezi kuifanya vizuri kazi hiyo. Wa hunaka amalun kathira, na huko kuna kazi nyingi. Yuhsinu, ni vizuri, an taquma biha nisau, kuzisimamia kazi hizo wanawake, duna rijali, kinyume na wanaume. Katadbibi nisai, kama kuwatibu wanawake, wa amaliyatil wilada, na kazi ya ukunga. Wa hadha min jumlati maana qaulihi sallallahu alayhi wasallam, na hii ni jumla ya maana ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, annisau shaqaiqu rijali, wanawake ni sehemu ya wanaume. Falhadithu, hadithi hii yushiru ila almusawa baina arrajuli walmar'ati, inaashiria usawa kati ya mwanamume na mwanamke. Walakin, lakini laisa fi jamii lumuri, sio kwenye mambo yote. Kama huwa maarufu fi zamanina alhadhir, kama linavyojulikana hili katika zama zetu hizi. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumemaliza kwa uzuri somo lake, mashallah. Mungu amlipe kila la kheri na amjalie apate mume bora. Naam, tunaendelea, tumebakiwa na wawili tu. Nimlete kwenu Faidha binti Shabani Suji kutoka Mangida, kijiji cha Mumbii. Somo lake: je, inafaa kukifunga kizazi au kukiondosha kabisa? Naam, twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jaat ummun, amekuja mama mmoja. Faqalat, akauliza, ana mraatun, mimi ni mwanamke ambaye ablaghu, nimefikisha 37 sana, miaka 37. Ladayya arbaatun, nina watoto wanne, min banina wa banati, wa kiume na wa kike. Asabani maradhun, yamenipata mimi maradhi ambayo yuaddi ila tawqifi nasli, yananipelekea kufunga kizazi, au ila iqtaiha, au kukitoa kabisa. Fama hukumu shar'i, ni ipi hukumu ya kisheria fi hadha al-amri, kwenye jambo hili? Aljawab, jawabu ni kwamba la yajuzu liilaju liqat'i nasli, haifai matibabu kwa kutoa kizazi, au iqafihi, au kufunga kizazi, illa inda dharura, isipokuwa wakati wa dharura. Idha qarrara al-atibba wal mu'tabaruna, kwa sharti wakilithibitisha hilo madaktari wenye kuzingatiwa, anna alwilada, kwamba kizao mama, tusabibu irhaqan, kutamsababishia kufa, au tazidu fil maradhi, au kutamzidishia maradhi. Wala budda min dhalika, na ni lazima lifanyike hilo, min ridha zauji, pamoja na kuridhia mume, wa muwafaqatihi, na aliafi hilo, ala alqat'i, juu ya kutoa kizazi. Wa min dharura, na miongoni mwa dharura ya kutoa kizazi au kufunga kizazi, maradhi ni maradhi, Ajizuha, na kushindwa kwake, min tahammuli lwadhi, kubeba ujauzito, wa an amaliyati tarbiya wal hadhana, na kushindwa kazi ya malezi, wanahawiha, na mfano wa haya tuloyaeleza. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu ala man ittaba alhuda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amemaliza somo lake na ametufunza mambo mazuri. Miongoni mwa ambayo ametufunza ni kwamba hauruhusiwi wewe kukata kizazi isipokuwa kwa mambo yafuatayo: uwe na maradhi ambayo kama hautofunga hicho kizazi, basi yale maradhi yatakupelekea wewe kufa. Basi hapo utaruhusiwa kufunga nini? Kizazi. Lakini angalia wake zetu wa hivi leo, anatoka anaenda kliniki, anaweka kijiti, mume hajui. Anatoka anaenda kuweka kitanzi, mume hajui. Kwa hiyo mama zangu, dada zangu, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lililofuata ni Aisha binti Shaaban Mande kutoka Endasaki huko Manyara. Somo lake, je, inafaa kwa mtoto mwenye zaidi ya miaka 10 kulala na mama yake? Naam. Kama wewe nyumbani una binti, una kijana ana miaka 10 zaidi, labda bado uko nayo, hebu sikiliza vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Adharat jaddatun faqalat, amekuja bibi mmoja akauliza, nahnu fi dari lijara, sisi tumefikia kwenye nyumba ya wageni. Wajadna baitani faqat, na tukapata vyumba viwili tu. Baitun lana, chumba kimoja kwa ajili yetu, wa baitun li abnaina, na chumba kingine kwa ajili ya watoto wetu. Fahal yamnau shar'u an tanama al-akhu ma ukhtihi, je, sheria inazuia kulala kaka na dada chumba kimoja? Aljawab, jawabu ni kwamba la yajuzu liauladi dhukur, haifai kwa watoto wa kiume, idha balaghu 10 sanawati, watakapofikisha miaka 10, faakthara, na zaidi, ayanama ma ummahatihim, kulala pamoja na mama zao, wa akhawatihim, na dada zao, fil madhaji, katika malazi, au firashihim, au kwenye matandiko, ihtiyata lilfuruji, kwa kuondoa shaka kwa ajili ya tupu, wa budi an isharati lfitna, na kuwaweka mbali na ishara ya fitna, hususan fi hadha zamani, hasa hasa zama hizi. Wakad amara nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na hakika ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam bitafriqi baina alauladi fil mazaji, kuwatenganisha kati ya watoto katika malazi. Idha balaghu 10 sinina, watakapofikisha miaka 10. Faqala, akasema Mtume, muru auladakum bisala, waamrisheni watoto wenu kuswali, lisabi, watakapofikisha miaka 7. Wadhribu alaiha, na mwapigeni kwa kuiacha swala, liashiri, watakapofikisha miaka 10. Wafariqu bainahum, na tenganisheni kati yao, fil madhaji, katika malazi. Wa amma man kana duna 10 sinina, na ama mtoto ambaye ipo chini ya miaka 10, fayajuzu lahu, kunafaa kwake, ayanama ma ummihi, kulala pamoja na mama yake, au ikhwatihi, au dada zake, lihajati ila riayati, kwa kuhitajia usimamizi. Lakini maani fitna, pamoja na kusalimika fitna. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani tumemsikiliza kwa makini kwamba kijana aliye zaidi ya miaka 10 basi haruhusiwi kabisa kulala na mama yake, na aliye chini ya miaka 10 basi anaruhusiwa kulala na mama yake. Yote hayo ni kwa sababu ya kuepusha fitina, hasa tukaambiwa zama zetu hizi ambazo ni mbaya zaidi. Utamwona binti mdogo, kijana mdogo, lakini anayefahamu basi yanamzidi yeye. Inshallah tunamalizia Nasma binti Hamisi bin Hussein, huyu pia anatokea Endasaki huko Manyara. Somo lake, je, anapata madhambi mwanamke kwa kukaa msikitini ikiwa hedhi imemkuta hapo? Yaani ukaingia msikitini huko twahara, uko vizuri kabisa, lakini baada ya muda kidogo, kumbe zile ama ile eda yako ndio ilikuwa inakuja, basi bado huko msikitini hapo ukashangaa. Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salat ukhtuna fillahi, ameuliza dada yetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kunna fil masjidi, tulikuwa msikitini. Fanazalat li ahadina damu, ikatoka kwa mmoja wetu damu ya hedhi. Fi dakhili masjidi, tukiwa ndani ya msikiti. Famakatha fihi kalila, akakaa humo muda mchache. Hata ntaha ahluha minas sala, mpaka wakamaliza waliokuwa msikitini kusali. Fahal taathama fi dhalika, je, atakuwa amepata madhambi kwa hilo? Aljawab, jawabu ni kwamba idha kanat la tastatiu alkhuruja wahdaha, akiwa hawezi kutoka peke yake, imma khaufan au akana hofu au istihyaan au akana haya au aibu, fala haraja alaiha, hapana ubaya kwake. Ama idha kanat tastatiu alkhuruja wahdaha, ama akiwa anaweza kutoka peke yake, falwajibu alaiha, ila lawajibu kwake almubadaratu bilkhuruji, ni kufanya haraka kutoka. Lianna alhaidha, kwa sababu mwanamke mwenye hedhi, wanufasaa, na mwenye nifasi, waljunuba, na wenye janaba, la yajuzu lahum alkhuruj, la yajuzu lahum aljulusu fil masjid, haifai kwao kukaa msikitini. Liqaulihi taala, kwa ushahidi wa neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, au junuba, au mkiwa na janaba, illa abiri sabil, isipokuwa mpita njia. Walimaruya ani nabii sallallahu alaihi wasallam, na kwa hadithi iliyopokelewa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema, inni, hakika mimi, la uhillu lmasjid, siuhalalishi msikiti, lihaidha, kwa mwanamke mwenye hedhi, wala junuba, wala wenye janaba. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huko naomba nipate viti kama vitatu mara moja tumalizie maonyesho yetu, alafu hapo hapo waandae kasida Nujumu. Hapo hapo madrasa ya Nujumu waandae kasida ili maiki yetu kabidhi meza kuu. Naomba viti huko kwa dharura tu, kwa wanaume au wanafunzi wadogo wadogo, naomba nisaidie viti kama vinne au vimekamilika hapo? Bado vingapi? Naomba viti vitatu kwa haraka.
Haya, hii ndio mada yetu ya mwisho kabisa ya kufunga maonesho yetu. Naomba kila mtu achukue nafasi yake, kila mtu achukue nafasi yake, kila mwanafunzi achukue nafasi yake. Naam, somo hili kuweni makini, tufuatilie ili somo litatufunza masala yanayohusiana na mahari. Hebu tuende pamoja, alafu utanufaika. Nimwombe hapo hapo Ustadhati Hamida binti Salum, huyu anatokea Itigi, muda aliyoko chuoni ni miaka 6. Hamida binti Salumu ndo huyo mwenye maiki, muda aliyoko chuoni ni miaka 6. Hebu atuongozee somo letu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala zawaja sabilan lil'iffati wal hasana wa amara almuslimin bitaysiri turqihi wa asbabihi wa wa'ada ar-raghibin fi i'fafi anfusihim 'anil haram bilghina was-si'ati fi rizqi. Faqala 'azza sha'nuhu: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wassalatu wassalam ala hadil bashariyya wa muallimil insaniyya المربي الأكبر والزوج المثالي الأكمل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي وجه الأمة إلى مدارك العزة والاستقامة وحث الشباب على زواج مبكر في توجيهاته الأبوية الكريمة. فقال عليه أفضل الصلاة والتسليم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباء فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وعلى آله وأصحابه نجوم الدجى ومصابيح الفضل والهدى الذين حققوا الأمال وضربوا الأمثال في تمسك بأخلاق الإسلام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نحن بعض طالبات في هذه المدرسة، sisi ni baadhi ya wanafunzi wa madarasa hii. Kumna amamakum, tuko mbele zenu, inutikum risalatan adhima, ili tuwaleteni ujumbe mkubwa, annafaa, wenye manufaa, insha Allahu taala. Tataallaqu biamri zawaj, Ujumbe huu utafungamana kuhusu mambo ya ndoa fi shari'ati islamiyati al-gharrai, katika sheria ya Uislamu ing'ayo. Wasanatahadathu aidha, na tutazungumzia vile vile billati yambaghi, katika ambayo yanatakiwa antasira alaiha al-usratul muslima, kwenda na mambo hayo familia ya Muislamu. Ala ehe, zindukeni, alislamu salihun likulli zamani wa makani, Uislamu mwenye kusilihi na mwenye kufaa katika kila zama na katika kila sehemu. Baada ya utangulizi huu mfupi, naomba nimkaribishe kwenu Ustadhati Ummul Khair, huyu atuletee yale aliyotuandalia. Karibu.
Kabla hajaanza Ustadhati Ummul Khairi binti Musa, yeye chuoni na miaka 3, lakini atakaribishwa Ustadhati Zaharati binti Muhammadi atokea Manyara, chuoni miaka 3. Atafuatia Ustadhati Juhairia binti Shabani tokea Mangida Singida, miaka 3 chuoni. Atafuatia Ustadhati Latifa binti Shabani atokea Mlinu Singida, chuoni miaka 4. Atafuatia pia Ustadhati Zulfa binti Kasimu, huyu anatoka Ilongero, chuoni mwaka mmoja. Atafuatia Ustadhati Zaharati binti Muhammadi, hili jina limejirudia lakini somo lake itajieleza inshallah. Kwa hiyo haya ndio majina ambayo yataongozwa na Ustadhati Hamida binti Salumu, kwa hiyo mwafahamu. Haya, endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaifa kanat almar'atu fil jahiliya? Vipi alikuwa mwanamke kabla Uislamu haujaja? Wa min mahasin shari'ati al-islamiyyati al-arrai, na miongoni mwa uzuri wa sheria ya Kiislamu iliyong'aavu, annaha dafa'at dhulma wal 'ajza 'anil nisa'i, kwamba sheria ya Kiislamu imemwondolea dhulma na unyonge mwanamke. Faqad kanat almar'atu fil jahiliya, hakika alikuwa mwanamke kabla Uislamu haujaja, mustariqatan muhina, alikuwa ni mwenye kufanya mtumwa na alikuwa ni dhalili. Tubaa wa tushtara, anauzwa na ananunuliwa. Kasilaati wal mataa, kama bidhaa na mzigo. La yuqam laha waznu, hapawekwe kwake uzani. Wala yuktaraf laha bikarama, wala heshima ya mwanamke ilikuwa haizingatiwi. Kanat tantakilu kasilati min warith ila warith, alikuwa mwanamke anahamahama kama bidhaa kutoka kwa mrithi mmoja kwenda kwa mrithi mwingine. Faidha mata rajulun, ilikuwa akifa mtu, waritha aqaribuhu mraatahu, ndugu aliye karibu anamrithi mke wake. Kama yarithu mataahu wa malahu, kama anavyorithi vitu vyake na mali yake. Fajaa alislam, ukaja Uislamu, liyadfa anhu hadha dhulma wa tughyan, ili umwondeshee mwanamke dhulma hii na udhalili. Wayuidu laha karamatiha, na umrudishie mwanamke heshima yake. Wayuktaraf laha biinsaniyatiha, na kumjulisha utu wake. Wayuharriru laha min alhuquqi, na ukamthibitishia haki zake. Ma lam tanalu fi ahda tashri'ati alwadhiya, ambazo asingezipata katika matukio za haki za binadamu.
Allati tasal insafi almar'at, ambazo zinahangaika usawa wa mwanamke. Wa ightaiha jamiu huquqiha, ambazo zinapata kwa mwanamke haki zake zote, almadia za kiuchumi, walmaanawia na za kiuchumi. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumsikiliza ustadha wetu, ametupa faida, vile vile ametufunza vipi alikuwa mwanamke kabla ya Uislamu. Uislamu umekuja ili kumuondolea mwanamke dhulma, na Uislamu umekuja ili kumuondolea mwanamke unyonge. Na tumejifunza vile vile kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa anauzwa, ananunuliwa kama bidhaa, na alikuwa akifanywa mtumwa, na alikuwa mwanamke akifanywa mtumwa. Uislamu ulipokuja uliondosha yote haya, mwanamke akawa huru na akapata haki zake za kiubinadamu. Huyo alikuwa ni ustadha wetu. Naomba nimkaribishe kwenu mwingine, Ustadha Zaharati binti Muhammad. Huyu atuletee aliyotuandalia pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Almaharu ramzu takrimi lilmara. Bismillahi rahmani rahim. Almaharu, mahari, ramzu takrimi lilmar'ati, ni alama ya kumtukuza mwanamke. Almaharu fil islami, mahari katika Uislamu, ghurubunun mawadda, ni kitu chenye kushikilia mapenzi. Wa ramzu ihtirami, na mahari ni ishara ya heshima. Wa takrimi lilmar'ati, na ni ishara ya kumtukuza mwanamke. Sharahu lbari jalla waula, Mwenyezi Mungu ameiwekea sheria mahari kahadiyati, mahari ni kama zawadi. Yuqaddimuha rajulu limakhtubatihi, anaitoa mume kumpa mchumba wake. Hina yuridu liqtiranu biha, pale anapotaka kuwa naye. Iqtirafa minhu biinsaniyatiha wa karamatiha, kwa kumjulisha utu wake na utukufu wake. Biqaulihi taqaddasat asmauhu, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu yametakasika majina yake. Mwenyezi Mungu anasema, A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao hali ya kuwa ni zawadi. Ayi idfa'u lahunna muhurahunna, wapeni wanawake mahari zao atiyatan wa minha, hali ya kuwa ni vipawa, an tibi nafsi, kwa kuridhia wao wenyewe. Waqala aidha subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu anaendelea kusema vile vile, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa, wakiwaridhia ninyi kuchukua katika hiyo mahari chochote, fakuluhu hani'an maria, kuleni katika hiyo mahari hali ya kuwa ni nzuri, ikiwa inapita kwenye koo. Ayi fa in tabat nufusahunna, kama zitaridhia nafsi zao, bishaiin bihibati shay'in min sadaqi, kutoa kitu katika mahari hiyo, fakhudhuhu halalan tayyiba, chukueni katika hiyo mahari hali ya kuwa ni halali na hali ya kuwa ni nzuri. La ithma alaikum fihi wala wizrun, hakuna madhambi katika hilo. Wazawaju, na ndoa, la budda fihi minal mahari, ni lazima itolewe mahari. Fahuwa ata'un, mahari hicho ni kipawa. Yudimu almahabba, Kinadumisha mapenzi. Wayuwathiqu ura zaujia, na mahari inatia nguvu kamba za ndoa. Wayuinu ala nafaqati, na mahari inasaidia juu ya matumizi. Mataliba zawaji, na mahari inasaidia katika matakwa ya ndoa. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Changamkeni haraka haraka, mada
Huyo alikuwa ni ustadhi wetu, ametupa faida vile vile. Tumejua mahari ni nini. Mahari ni ishara ya kumtukuza mwanamke, na tumejua mahari ni kitu chenye kuleta mapenzi, na tumejua kwamba mahari kitu chenye kumheshimisha mwanamke, na tukajifunza kwamba mahari ni zawadi, na zawadi ni ile ambayo mtu anaitoa pasina kiwango, hiyo ndo zawadi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, wa atu nisaa sadaqatihinna nihila, wapeni wanawake mahari zao hali ya kuwa ni zawadi. Hapa tunajifunza mahari vile vile pia ni zawadi, na ndoa ni lazima itolewe mahari, kwa sababu mahari ni kitu chenye kudumisha mapenzi. Huyo alikuwa ni ustadha wetu. Naomba nimkaribishe kwenu ustadha wetu mwingine, Jauharia binti Shaaban. Huyu naye atuletee aliyotuandalia. Karibu.
leta matasari,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almaharu wasilatu la aya, mahari ni njia ya kuendea ndoa na si lengo la ndoa. Walmaharu wasilatu walaisa aya, na mahari ni njia ya kuendea ndoa na wala si lengo la ndoa. Walihadha hadwa dinuna alhanifa, na kwa sababu hii imehimiza dini yetu tukufu. Biqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ankihul ayama minkum, waozesheni na muwaoe wagani miongoni mwenu, waswalihina min ibadikum, na waliowema katika waja wenu, wa imaikum, na vijakazi wenu, iyakunu fuqaraa, wakiwa ni mafakiri, yunihimullahu min fadhilihi, Mwenyezi Mungu atawafadhilisha kwa fadhila zake. Zawaja nabiyu sallallahu alayhi wasallam banatahu bimahari yasir, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaozesha mabinti zake kwa mahari ndogo. Watazawaja baadhi sahaba, na alimwozesha mmoja ya sahaba ala wazni nawati min dhahabi, juu ya uzani wa kopo la dhahabu. Wa baaduhum ala khatimin min hadidi, na baadhi yao aliozesha kwa pete ya chuma. Wazawaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Fatima min Ali, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwozesha Fatima kwa Ali ala dir'i min durui, juu ya mahari ya sweta miongoni mwa masweta ya kivita. Kama zawaja rajulan, kama alivyomwozesha mtu mmoja ala taalimi 20 ayata min alquran, juu ya mahari ya kumfundisha aya 20 katika Qur'an. Yuallimuha limraatihi, atakazomfundisha mke wake almaktuba, aliyemposa.
Hapa tumejua kwamba mahari ni njia ya kuendea ndoa na wala si lengo la ndoa. Kwa sababu hii imetuhimiza dini yetu tukufu kuziwepesisha mahari. Hapa tunajifunza kwamba Mtume aliozesha mabinti zake kwa mahari nyepesi, na tukaona kwamba Mtume alimuozesha binti yake Fatma kwa Ali, mahari yake ilikuwa ni sweta miongoni mwa masweta ya kivita. Na tukajifunza Mtume alimuozesha sahaba mmoja miongoni mwa masahaba zake, mahari yake ilikuwa ni pete moja ya chuma. Na tukajua kwamba Mtume alimuozesha mtu mmoja kwa kujifunza aya 20 za Qur'ani. Hizo aya 20 zikawa ndo mahari. Hebu tuangalie Mtume anasemaje katika upande wa hadithi.
usitoe hadithi.
Al-ahadithi nabawiya, hizi ni hadithi za Mtume fi maudhu'i muhur, katika kuielezea mahari. Wa ilaikum al-adillata, kaeni tayari kuzipokea hizi hadithi. Min hadithi Mustafa sallallahu alaihi wasallam,
Katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awalan, hadithi ya kwanza, an Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Madamu Aisha radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Qal, amesema inna a'dhama nikahi barakatan, hakika ndoa yenye baraka kubwa, aisaruhu muunatan, ni ile ambaye mahari yake ni ndogo, yaani mahari yake ni nyepesi. Aye, maana yake aqalluhu kulfa, kulazimishwa kuliko kuwa kudogo. Wa aisaruhu maharan, na mahari yake ni ndogo. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine, akhrajaha Abu Dauda, aliyopokea Abu Dauda. Khairu nikahi, ndoa iliyo bora, aisaruhu ni ile ambayo ina urahisi katika mahari yake. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo alikuwa na ustadha wetu Jauharia binti Shaban. Naomba nimkaribishe kwenu mwingine ustadha wetu Latifa binti Shaban, na yeye atuletee aliyotuandalia. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amara shari'u bitaisiri amri zawaj, ameamrisha mwenye sheria kuwepesisha jambo la ndoa. Laqad amarana rasulu alayhi salatu wassalam, hakika ametuamrisha Mtume shuke kwake rehema na amani, bitawajili bitazwiji alfatayati, kuharakisha kuwaoza mabinti. Idha jaahunna alkhatibu, pindi akiwaijilia wao mposaji, alkufu, anayefanana nao, almulaim, mwenye kuendana nao, sahibul khuluqi wa dini, mwenye tabia nzuri na dini, sawaan kana muthaqafa, mamoja awe anafanya kazi za kawaida, au muwadhifa, au anafanya kazi za ofisini, au amilan, au anafanya kazi yaksibu min kaddi yaminihi, kwa kuchuma kwa tabu ya mikono yake, wa araqi jabinihi, na kwa jasho la paji la uso wake, bishartin, kwa sharti tu, ayakuna insanan fadila, awe ni mtu bora, mutahallian bi akhlaqi lislam, mwenye kujipamba na tabia za Kiislamu. Wa fi dhalika yaqulu al-murabbi al-a'zam sallallahu alaihi wasallam, na kuhusu hilo anasema mlezi mtukufu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, pindi akiwaijilieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, basi mwozesheni. Illa tafalu, mkitofanya hivyo, yani msipomwozesha, takun fitnatun fil ardh, itatokea fitna nchini, wa fasadu na ardhi, na uharibifu mkubwa. Alkhuluqu waddinu, maadili na dini, humala asasu, hayo ndio msingi, filkafaa, katika mfanano, min ajili zawaji, kwa ajili ya ndoa, walaisa lighina, na si utajiri, watharai, na chumo, wala shay'in, na si kitu chochote, min madhahiri lmadaniya, katika mwonekano wa miji, azaifa, ya vitu vilivyo vizuri, min hasabin, miongoni mwa ukoo, wa jahin, na cheo, wa tharwa, na uchumi, wa matain, na vitu. Lam yakuli rasul alayhi salatu wassalam, hakusema Mtume shuke kwake rehema na amani, idha jaakum man yamliku lmalain, pindi akiwaijilieni yule ambaye anamiliki mamilioni, minal junaihati, miongoni mwa mafedha, au sahibu limarati wa sayarati, au mwenye majumba na magari, au ibnul amiri wal waziri, au mtoto wa kiongozi na waziri. Wa innama qala, kiasi mengineyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tardhauna dinahu wa khulqahu, yule ambaye mtairidhia dini yake na tabia yake. Fadinu wal khuluqu, dini na tabia, humal aslu wal asasi, hivyo viwili ndio misingi, fi amri zawaji, katika jambo la ndoa. Walmalu, na mali, amru thanawi, ni jambo jingine. Walaisa lahu dakhlun fi saadi.
Mafanikio katika ndoa. Wakama qala shairu, na kama alivyosema mshairi, walastu ara saada, sioni mafanikio, jamaa mali, kukusanya mali, walakina taqiya, na lakini mcha Mungu huwa saidu, ndiyo mwenye mafanikio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Moja kwa moja achukue maiki Zulfa binti Kasim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nawaleteni darsa inayohusu kufanya ghali mahari. Almughalatu fil muhuri, kufanya ghali mahari, sababu lghunusati lfatayati, ni sababu ya kuzeekea mabinti nyumbani. Inna almughalata fil muhuri, hakika kufanya ghali mahari, jarrati wabala waqima, kunaleta balaa na shoga ala mujtamaatina alislamia, kwenye jamii zetu za Kiislamu. Min jarrai jahli baadhi labai, ni katika ujasiri wa ujinga wa baadhi ya wazazi. Wataanuti baadhi lummahati, na kung'ang'ania baadhi ya wamama. Haithu jaalu lmahara, pale wanapoifanya mahari huwa asasu fi binai ghishi zaujia, kuwa ndiyo msingi wa kujenga kiota cha ndoa. Katika kipengele hichi.